Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba asubuhi ya leo ambaye ametupa neema na rehema kuwepo katika nyumba yake. Hakika utukufu wa Bwana umekuwa pamoja nasi tulipokuwa tumelala, tumeamka. Tumeona wema wa Bwana, tumeziona fadhili zake, tumeuona uaminifu wake. Hakika ni mpya kila siku asubuhi rehema za Bwana kwao wamchao. Na yoyote amchaye Mungu hakuna atakayekosa jambo lililo jema. Mungu anabaki kuwa Mungu, na imani yetu imejengwa katika msingi imara, kumwamini Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye anatushindia katika mambo yote. Kwa hiyo ninaomba tu na sababu maalum ya kusema Baba, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya malaika ambao wametuzunguka, asante kutupa kibali kuwemo mahali hapa, asante tunapumua, asante kwa ajili ya afya njema. Tunarudisha utukufu jina lako na heshima nyingi. Kwa ninaomba tuende pamoja mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani, tukamwabudu kwa kusifu na kuabudu mbele zake katika jina la Yesu. Inua sauti yako asubuhi ya leo, mwambie Baba nakushukuru, mwambie Baba nakutukuza kwa sababu unanipenda na ni kwa mkono wako wenye nguvu ndio maana umeniokoa na kunipa neema hii katika jina la Yesu. Keriabosandaraboshama, keremasiantorobosa, kiraboshindarobosama, mekereba kanyeresho andela hosmadilaka, kirabojina raboshemekerebo, mekorobojemekereba, mikarabosiandaraboseme, keriandoroboshemekeremosa, kerinkarabosa. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya ulinzi mkuu ambao umefanya juu ya maisha yetu. Asante Bwana, adui alipokuja ulituamsha, ukatia nguvu miguu yetu na mikono yetu, ukatupigania vita, ukatupa ushindi. Asante kwa sababu mamlaka zilipoinuka, Baba ulitupa macho ya kuona na tukazipiga kwa utukufu wa jina lako, sio kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu wewe ni mwamba imara, ni kimbilio makini, na Mungu hujawahi kubadilika. Wewe sio kigeugeu, ukisema unafanya unafanya, ukitenda unatenda. Na Mungu wetu nakushukuru tena kutupa neema asubuhi ya leo, kutupa kibali kicha tofauti kuja mbele zako. Tunaliabudu jina lako takatifu sana, tunalitukuza jina lako tukufu sana kwa ajili ya wema na fadhili zako na yale ambayo umetutendea Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. O Jehova, tunakuomba upokee sifa. Asante, asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa siku njema ya leo. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba tunakuhimidi katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunasema asante Bwana kwa sababu ya wema na ukarimu wako katika jina la Yesu, amen. Tunaomba sasa Bwana, ibada leo enenda nasi pia, maliza nasi katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi nitaomba moja kwa moja twende tusome Zaburi itakutupeleka katika kumsifu na kusindikiza sifa zetu mbele za Bwana. Naomba leo twende moja kwa moja katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 10. Tuko katika siku ya 10 ya maombi yetu maalum, na ninaomba uendelee kuwa na moyo mkuu. Mungu achelewi wala hawai, atafanya kwa wakati aliyokusudia. Zaburi sura ya 10 tutasoma pamoja. E Bwana, kwa nini wasimama mbali? Kwani kujificha wakati ya shida? Na kiburi chake asiye haki, mnyonge anafuatiwa kwa ukali, na wanase katika hila zizo hizo walizoziwaza. Maana mdhalimu hujisifia tamaa ya nafsi yake, na mwenye choyo mkana Bwana na kumdharau. Mdhalimu kwa kiburi cha uso wake hasema hatapatiliza. Jumla mawazo yake ni hakuna Mungu. Njia zake ni thabiti kila wakati. Hukumu zako ziko juu asizione. Adui zake wote awafyonya. Asema moyoni mwake, sitaondoshwa. Kizazi baada ya kizazi, sitakuwamo tabuni. Kinywa chake kimejaa laana na hila na dhuluma. Chini ya ulimi wake kuna madhara ya uovu. Hukaa katika maoteo ya vijiji, mahali pasiri humuua asiye na hatia. Macho yake humvizia mtu duni, huotea faragani kama simba pangoni. Huotea amkamate mtu mnyonge, naam, humkamata mtu mnyonge, akimkokota wavuni mwake. Hujikunyacha na kuinama, watu duni huanguka kwa nguvu zake. Asema moyoni mwake, Mungu amesahau, auficha uso wake, haoni kamwe. Bwana uondoke, e Mungu uinuke, uinue mkono wako, usiwasahau wanyonge.
Kwani mdhalimu kumdharau Mungu akisema moyoni mwake hatapatiliza. Umeona, maana unaangalia madhara ya jeuri uyatwae mkononi mwako. Mtu duni ya kuachia nafsi yake, naam umekuwa msaidizi wa yatima. Uuvunje mkono wake mdhalimu na mbaya, uipatilize dhuluma yake hata asione. Bwana ndiye mfalme milele na milele, mataifa wamepotea kutoka nchi. Bwana ameisikia tamaa ya wanyonge, ataitengeneza mioyo yao, utalitegea sikio lao, ili kuhukumu yatima naye alionewa, binadamu aliye udongo asizidi kudhulumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo manne ya kujifunza katika maandiko haya. La kwanza, ukiangalia mstari ule wa kwanza, unakutana na hali ambayo si ya kawaida ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa anaipitia alipokuwa anaandika Zaburi hii. Anajiuliza swali, kwa nini Mungu unajificha? Kulikuwa na shida. Asubuhi ya leo najua kuna wengine wana shida. Inawezekana ndoa yako ina shida, inawezekana ajira yako ina shida, inawezekana biashara yako ina shida, na umeomba, umefika hatua unakata tamaa. Kile ambacho ulikuwa unakitarajia kinachelewa sana. Hiyo hali ni ya kawaida katika maisha ya Ukristo. Ni wakati tu wa kupanda na kuvuna. Ndio maana katika Zaburi 23 anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Kwa usiogope uvuli wa mauti. Endelea kumwangalia Bwana, atakushindia. Mungu ana uwezo wa kurejesha chochote ulichopoteza katikati, lakini tu inapaswa usikate tamaa. Uwe na matumaini yaliyonyoka, matumaini yasiyoyumba, matumaini yasiyo na maswali, na Mungu atakupa neema kwa sababu ya matumaini ambayo unakuwa umeweka mbele zake. Lakini ukiangalia mstari wa pili ambao unaendelea mpaka mstari ule wa 10, anaongea habari za maonevu ya watu. Kuna mtu ambaye anafika hatua anajiona kama Mungu, anafika hatua ya kunyanyasa watu, anaua watu, anatesa watu. Mtumishi wa Mungu Daudi, badala ya kumlaumu Mungu akasema, Bwana, naomba usikie, wasaidie wanyonge. Na huyu mtu anaonea wanyonge kwa sababu anajua wenye nguvu watamshinda. Yeye kazi yake ni kunyanyasa tu, kwa sababu amepewa neema, amepewa nguvu mbalimbali, anajiona kwamba yeye ndio Mungu. Na naomba nikwambie, dunia hii watu ambao wameshindwa kupata neema ya wokovu tunatakiwa kuombea, kwa sababu kwa mtu mwingine nguvu anazopewa, pesa anayopata, utajiri anaopata, cheo anachokipata ndio pekee anachokiamini kwamba kinaweza kumsaidia kwenye maisha yake. Sasa wanadhulumu watu. Pamoja na kwamba Mungu atakupa neema ya kuwa na pesa, kuwa na cheo kikubwa, usidhulumu mtu. Jitahidi sana kutoonea wanyonge. Jitahidi sana kutomwonea mtu bila sababu. Jitahidi sana kutenda kile ambacho ni haki kwa watu wengine. Usije ukafika hatua moyo wako ukasema Mungu ni nani? Na ndivyo ilivyofika hapa. Sasa kinachofanya kitu kama hicho sio kingine katika ulimwengu wa roho, ni roho. Kuna roho zinaingia watu baada ya kufika kiwango fulani cha fedha. Kuna watu ambao walikuwa wazuri walipokuwa na pesa kidogo, neema zilipokuwa nyingi walianza kumsahau Mungu kwa sababu ana majibu ya vitu mbalimbali, kwa sababu maandiko yanasema wazi kwamba pesa ni jawabu la mambo yote, lakini ni katika namna ya kimwili. Kiroho sio hivyo. Ndio maana kuna watu wamekufa na corona wakati ambapo wana pesa zote benki. Kwao kuna mambo ambayo wanashindwa. Lakini sasa kwa sababu katika namna ya kidunia, wanapokuwa katika udanganyifu na udhaifu wa dunia hii, mapito ya muda mfupi, mtu anadhani kwamba ndio mwisho. Naomba nikufundishe kitu kimoja. Angalia mti. Kuna wakati mti unakuwa na matunda, unapendwa na kila mtu. Kuna majira mti unakuwa una matunda. Kuna kiangazi, unaweza kuonea huruma mti. Lakini unapotokea masika unakuta umepata majani yake vizuri. Naomba nikwambie, inawezekana unapitia kwenye kiangazi. Kuwa na moyo mkuu. Utapita kwenye bonde hilo, na ninaona ukishinda katika jina la Yesu. Usimlaumu Mungu, kinywa chako kisithubutu kuanza kumlaumu Mungu au kusema kwamba Bwana umeniacha. Kuwa na moyo mkuu. Ukisoma hii Zaburi kwa makini, unakuta alichopitia mtumishi wa Mungu Daudi aina tofauti na wengi tunachopitia. Lakini siku zote tumemwona Mungu akitupeleka juu, akitushusha chini. Tumemwona Mungu akitupitisha kwenye wakati mgumu, wakati mzuri. Kwa nini? Mengine ni kwa sababu tuweze kumjua yeye zaidi, na mengine ni njama za adui. Kwa sababu ukisikia mtu umejilipiza kisasi, ukijisikia mtu ambaye kazi yake ni kunyanyasa watu, sio, ni roho inamwingia mtu. Ndio maana wale wanaosoma Biblia, kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Kwanza Sura ya 4 mstari wa 9 na 10, nakutana na mtu mmoja anaitwa Yabesi. Akasema, nakuomba unibariki kweli kweli, nakuomba utanue kambi yangu, nakuomba hema yangu, nakuomba unilinde na uovu, isije ikawa ni huzuni kwangu. Kuna kitu kinaitwa uovu, moyo unaingia uovu, alafu maumivu yake ni mabaya, kwa sababu baadaye ya kwenda na Mungu unamaliza na adui. Kwa ni muhimu sana kujiweka vizuri ukimtegemea Bwana, kwa sababu Mungu hakika anasikia, na akiinuka hakuna mwanadamu wa udongo atakayezidi kudhulumu. Anabaki kuwa Mungu, hajawahi kushindwa. Rehema na fadhili zako wa mchao ni mpya kila asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda neno fulani mbele za Bwana, Baba, nakushukuru kwa ajili ya mambo yote. Asante kwa sababu unanipenda, asante kwa sababu unanijali. Najua ndio sababu umenipa kibali asubuhi ya leo tena kuwa hai. Inua sauti yako, mtukuze Mungu. Katika kulia kwako mtukuze Mungu. Katika kucheka kwako mtukuze Mungu. Katika huzuni yako mtukuze Mungu. Katika mateso yako mtukuze Mungu. Mwambie Baba, asante kwa sababu unanipenda. Asante kwa sababu unanijali. Asante kwa sababu ulikufa msalabani kwa ajili. Ninakutukuza Bwana. Ninakushukuru Mungu wangu, kwa maana wewe ni mwema. Hakika wema na fadhili zako ziko pamoja nami. Asante kwa maana Baba, baada ya haya yaliyopita, ukanipa mamlaka ya kumkanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na umeniambia Bwana, na ndivyo ilivyo, hakuna kitakachoshindikana. Asante kwa sababu ninamkemea sasa yule adui anatesa maisha yangu apate kushindwa milele katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi asubuhi ya leo somo ambayo imempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza pamoja linaitwa mbinu za mafanikio yasiyokuwa na ushindani. Mbinu za mafanikio yasiyokuwa na ushindani, au nguvu za mafanikio yasiyokuwa na ushindani. Mafanikio ni nini? Mafanikio ni kuweza kufikia kule ambako unatakiwa au umepanga kufika, ndio mafanikio. Na ndio maana kuna watu wanapata shida kuhusu huduma hii, kwamba tunaita huduma ya success. Success ni nini? Success ni unapofanya mtihani unategemea utafaulu, you succeeded. Unapopanga jambo, unataka kujenga nyumba, tunategemea utaimaliza, is success. Unapoamua kumtumikia Mungu asubuhi, mchana na jioni na ukafanikiwa, is success. Unapoamua kufunga siku 40 na ukaweza kufunga siku 40, is success. Unapoamua kutaka kuolewa na ukapata mume na ukaolewa, is success. Kwa mafanikio ni jambo ambalo kila mwanadamu anaitaka, lakini kuna mafanikio yasiyokuwa na upinzani, yani kila unalofanya litafanikiwa. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza. Na ndicho tunachoona. Nini kimejificha kuwafanya wengine kila unalofanya wanafanikiwa na wengine hawafanikiwi? Sasa kuna nguvu inaitwa nguvu ya mafanikio yasiyopingika. Kuna watu wanainuka kama pulizo vup, na baada ya muda sio mrefu wanashuka tena kama pulizo. Sasa asubuhi ya leo tutakwenda katika somo dogo na baadaye tutakwenda katika maombi kwa ajili ya kuomba nguvu, kwa sababu maandiko yanasema power belongs to God, nguvu zina Bwana. Power belongs to God, nguvu zina Bwana. Mpendwa, ili kupata mafanikio makubwa yatupasa kuongozwa na Mungu. Napenda nisome maandiko ya mtu mmoja ambaye Mungu alimpa mafanikio yasiyokuwa ya kawaida, na tuone alitumia mbinu gani au alitumia namna gani ya kiroho au kimwili kuweza kufikia pale ambapo Mungu alimfikisha. Naomba tufungue pamoja kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6, na nitasoma baadhi ya mistari nikianza mstari wa kwanza, wa pili, na baadaye nitaenda mstari wa 7 na baadaye nitaenda mstari wa 11. Naanza mstari wa kwanza na wa pili. Pia anasema, kisha Wanaisraeli walifanya yaliyo maovu machoni kwa Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani Muda wa miaka 7 mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midian wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo mlimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, wa Midian wakakwea, Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga malago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikuwa na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi. Wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, na waliingia katika nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidian, na wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Mpendwa, hiyo ni hatua ya kwanza. Changamoto nyingi katika maisha ya mwanadamu zinatokana na kumwacha Bwana. Dhambi inapotokea inaleta milango ya maadui kupata nafasi. Shetani anatweza Wakristo wengi. Naomba nikwambie wazi kwamba kuna wengi wameacha imani ingawa wanaonekana wanakuja kanisani. Kuna wengi wameacha imani ingawa wanabeba Biblia, kwa sababu wamenyanyaswa. Maisha ambayo walikuwa wanategemea na kusema Mungu wetu, wanaona mpaka aibu kusema Mungu wetu, kwa sababu walichokuwa wanakitegemea kuweza kufanikiwa hakipo, hawana cha kuonyesha, na wanatembea kichwa chini wakimtaja Yesu kwa chini, na wengine mpaka wamefika hatua wameambatana na watu wa dunia. Nililia siku moja kwa huzuni baada ya kusikia dada moja ambaye alikosa mtoto, na akaniambia, mchungaji, ni kweli nimeenda kwa waganga kienyeji. Na alikuwa anakuja kanisani, ni binti ambaye alikuwa anasali, lakini huku anasali huku hayupo, anakuja kusali kama social gathering. Yani unajua mwanadamu ni social animal. Kwa hiyo yupo kanisani kwa sababu inabidi aje kwa watu na asije akafa akashindwa sehemu ya kuzikiwa. Na ndio maisha ambayo watu wanaishi. Sasa Waisraeli walipitia hapo, sio wa kwanza wewe. Kila walichokuwa na kipanda, jamaa walikuja wakaparura, maadui. Maadui wanafanikiwa miaka 7, alafu jamaa wanapata shida. Mpaka wakaanza kuishi kwenye maandaki. Wanaogopa mateso makali. Shetani amenyanyasa watu wengi. Leo hatuna Wamidian, lakini tuna shetani na mapepo na majini ambayo yananyanyasa maisha ya watu wengi. Yanakula chochote ambacho mtu anavuna. Mtu anapata pesa asubuhi, jioni mtoto anaumwa hali mbaya, inabidi akatumie zote hospitali. Mtoto anapona, anapata mchongo mwingine na neema nyingine, ghafla anasikia msiba wa mtu ambaye ni wa karibu sana, na inabidi ndio ahudumie kila kitu. Hajakaa sawa, anashangaa mwenyewe, inabidi akatoe pesa hospitali. Mpendwa, hiyo ndio vita vya kisasa. Unajua vita vya Wamidian wakati huo, sasa hivi ni vingine. Kijana ambaye alikuwa na pesa, Mungu amempa neema na biashara nzuri na akapata kagari. Sikio bima imeisha, gari ikapata mzigo. Akapoteza bima, akapoteza gari. Akatumia pesa nyingi kujaribu kurudisha, lakini akashindwa. Kwanza kurudisha tena pesa ya kujenga gari jipya ni kazi kubwa. Ninaongea habari za uhalisia wa maisha. Nini sasa tufanye? Nimekwambia kuhusu mafanikio yasiyopingika. Ukiangalia mstari wa 7, tusome tena kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 7. Anasema, kisha ikawa wana Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midian, Bwana akamtuma nabii aende kwa wana wa Israeli. Naye akamwambia Bwana, yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta nyinyi mkwe katika Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami nikaokoa mikononi mwa Misri na mikononi mwa waliokuwa wakienea. Nami naliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa nyinyi nchi. Kisha naliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambao mwaketi katika nchi hiyo, lakini hamkutii sauti yangu. Kwa hiyo tunagundua mara nyingi mapito mengi ya watu ambao wameokoka ni kwa sababu sasa sio tukae pamoja, lakini tungeandika kitabu unagundua kwamba waliacha mlango wa Waamori, waliacha milango ya Wamidian, wakapata nafasi, dhambi ikaingia, uasi ukaingia. Mtu ambaye alikuwa anaomba na kusali kabla hajapata pesa, leo hata kuamka usiku kuomba hakuna. Mtu ambaye alikuwa anaomba na kusali kabla hajapata pesa, leo pesa zimepatikana, hata kuamua kusoma Biblia hakuna. Mtu ambaye alikuwa anaomba na kusali kabla hajapata pesa, leo Hata kusema kwenda kanisani analazimishwa. Amekuwa na TV kubwa ya inchi 75, anaona nitamwachia nani asubuhi niende kanisani. Ana gari kubwa zuri au magari matatu manne nje, anaona kwamba hayo magari ni kama vile ndio alikuwa anakisubiria sana, amekipata sasa. Anasema uovu utakuja juu yako muda sio mrefu. Mpendwa, kama tumeamua kumfuata Kristo, tutembee na Kristo kwa uaminifu bila kukengeuka. Dhambi ni chanzo cha kushindwa kufikia mafanikio katika maisha ya mwanadamu yoyote. Dhambi inatoa mlango kwa adui, inatoa legal rights, inatoa cheti, inatoa kitambulisho kwa adui kuingilia katika maisha yako kwa ajili ya kuyavuruga. Twende mstari wa 11. Mungu akafanyaje sasa? Sasa ninakuomba anza kumlilia Bwana. Mstari wa 11 anasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideon walikuwa wakipeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni mwa Midian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Leo asubuhi Mungu anakuambia wewe ni shujaa. Usiogope. Mungu anasamehe dhambi. Mungu ana uwezo wa kurejesha chochote kilichopotea katika mikono yako. Mstari wa 13. Gideon akamwambia, e Bwana Mungu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Ndio jibu lako na wewe. Nimekuja kusali lakini bado hakuna kinachoendelea. Yako wapi matendo yake ya ajabu alituhadithia baba zetu, wakisema, siye Bwana alituleta huku kutoka Misri, ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako ukaondoe Israeli kwa mkono wa Midian. Je, sio mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma historia kwa sababu ya muda. Ni nzuri sana kusoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Naomba nirudie mstari wa mwisho ambao nimesoma, mstari wa 16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Yale mambo yote ambayo yamezuia mafanikio yako, asubuhi ya leo utayapiga kama mtu mmoja. Na baada ya maombi haya, ninaona Mungu akikupeleka katika kiwango kipya. Ninaona utakachoanza kukiota sasa, Mungu atakifanikisha. Kila utakalolifanya, Mungu atalifanikisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa ninaomba pamoja tufungue sasa na kuinuka kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa ajili ya mafanikio yasiyo ya kawaida, kwa ajili ya mafanikio yasiyopingika. Lakini ninakuomba baada ya kuwa umefanikiwa, usimwache Mungu. Kama ulikuwa unasali mara mbili, sali mara tatu. Kama ulikuwa unasoma Biblia mstari mmoja kila siku, soma chapter 2 3. Kama ulikuwa unalala usiku mzima, amka usiku kuomba. Mungu anatamani uweze kumtumikia. Usiache baada ya kuwa Mungu amefungua njia katika ile. Tuinuke. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, nina kila sababu ya kushukuru wewe asubuhi nyingine leo kwa sababu ya jeshi kubwa la malaika ambalo limekuwa pamoja nami. Ninashukuru kwa sababu Mungu wangu, wewe ni Mungu unayesamehe, Mungu mwenye huruma, Mungu ambaye unatuhurumia na kutupa kibali. Baba, nimesoma habari zako juu ya mtumishi wako Gideon ambaye alikuwa choka mbaya, alikuwa maskini wa kutupwa, lakini ukamtumia kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kuwavusha Israeli, kuwatoa mikononi mwa mtumwa ambaye ni adui shetani. Asubuhi ya leo, ile neema na ule upako ambao ulikuwa ndani ya Gideon, naomba ushuke juu yangu ili niweze kuomba Bwana na kubadilisha historia ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa unyenyekevu mwingi, kama kuna dhambi yoyote ambayo iko ndani yangu ambayo naijua au ile nisiyojua, ninaomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unirehemu, ninaomba kibali mbele zako. Ninakulilia Mungu wangu, maisha yangu yamebadilika, hali imekuwa mbaya, peke yangu siwezi, lakini kwa msaada wako nayaweza yote katika wewe unitiaye nguvu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya wale wanaotoa taarifa katika ulimwengu wa giza ambao wamepambana na wamekaa kupeleka taarifa katika mamlaka za kuzimu ili kusambaratisha mafanikio yangu, ninaomba asubuhi ya leo, au mamlaka za giza au mawakala wa shetani wapate kusambaratishwa na kuvunjika na kuharibika milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba chochote ambacho ni chema ambacho umekiandaa Bwana kabla ulimwengu haujaumbwa kikaweze kunipata na kunitafuta katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba nguvu yoyote ya giza ikapate kutapika chochote ambacho ni chema imechukua katika maisha yangu. Ninarejesha baraka za maisha yangu, ninarejesha kibali cha maisha yangu, ninarejesha mwenendo wangu, narejesha utukufu ambao Mungu umekusudia kwangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo wale wana wa watumwa, wale wana wa wageni wakapate kwenda kunijengea malango, na wale ambao ni wafalme na wakuu wakapate kunihudumia katika jina la Yesu. Baba, naomba ule wakati na kile kibali na yale majira kwa ajili ya kibali ambao umeweka mbele yangu yasiharibiwe, yasiharibiwe katika jina la Yesu. Ninainuka kinyume cha adui zangu kwa ajili ya kufikia katika hatima uliyokusudia juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila mshale wa uovu ambao unatoka katika nyumba baba yangu, unatoka katika nyumba mama yangu, unatoka katika mizizi yangu, ukapate kufa asubuhi ya leo, ukapate kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo adui amenipiga chini, ninaomba e Mungu wangu uinuke kwa nguvu zako na unisaidie kuinuka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kila nguvu na kila aina ya mamlaka ambayo inajaribu kufunika utukufu wangu ipate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaondoa jina langu kutoka kwa wale waharibifu wa hatima, popote ambapo jina langu limewekwa katika madhabahu yoyote ya giza kwa ajili ya kuharibu hatima yangu, ninaomba Bwana ukaliondoe jina langu katika madhabahu za giza katika jina la Yesu. Baba, ninaomba jua lisinipige mchana wala mwezi usinipige usiku katika jina la Yesu. Baba, ninaomba jua lisinipige mchana wala mwezi usinipige usiku katika jina la Yesu. Baba yangu, baba yangu, ninaomba nisitolewe kama mfano mbaya katika mwaka huu kwenye maisha yangu yote katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo imetumwa kwa ajili ya kuharibu hatima yangu, ninaomba ikafe katika jina la Yesu. Mamlaka yoyote ambayo imetumwa kwa ajili ya kuharibu hatima yangu, naomba ikafe katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mkono wa adui usipate kwenda juu ya yale ambayo umekusudia juu yangu katika jina la Yesu. Baba, usiruhusu adui avuruge hatima yangu. Ninaomba asubuhi ya leo kila mkakati wa adui kupanga mawe, kupanga mikakati kwa ajili ya kuharibu hatima yangu ukapate kusambaratika, ukapate kusambaratika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninatumia fimbo ulionipa ambao ni maneno na neno lako takatifu kwa ajili ya kutenganisha bahari yangu ya Shamu, nami niweze kuvuka kwenda upande wa pili katika jina la Yesu. Baba, ninapokea muujiza wa kuweza kuinuliwa na kuweza kupandishwa daraja katika namna ya kiungu katika jina la Yesu. Ewe upako wa kupanga daraja, ewe upako wa kupanda daraja katika biashara, katika ndoa, katika kazi, shuka juu yangu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba aina yoyote ya ajenda ya kichawi kinyume cha maisha yangu ipate kufa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila yule mwizi wa kibali katika maisha yangu apate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba ndoto yoyote ya uovu ambayo nimeota, adui akipandikiza mabaya, akipandikiza kuniibia hatima yangu, akipandikiza kuniibia maisha yangu, ninaifuta hiyo ndoto katika ulimwengu wa roho. Ninaifuta hiyo ndoto katika ulimwengu wa roho. Ninaifuta hiyo ndoto katika ulimwengu wa roho. Ule mkakati wa adui ninausambaratisha kwa moto, ninaharibu kwa jina la Yesu. Shindwa milele katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, asubuhi ya leo chochote ambacho Mungu wangu kinaleta udhaifu wa nguvu ya Mungu katika kinywa changu, katika ulimi wangu, ninaomba kife katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, asubuhi ya leo chochote ambacho Mungu wangu kinaleta udhaifu wa nguvu ya Mungu katika kinywa changu, katika ulimi wangu, ninaomba kife katika jina la Yesu.
Ninaharibu na kusambaratisha kila vifungo vya adui vinavyoendelea kunifuatilia, shindwa milele kwa jina la Yesu.
Ninaharibu na kusambaratisha kila vifungo vya adui vinavyoendelea kunifuatilia, shindwa milele kwa jina la Yesu.
E Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kukausha kila mtu wa uovu ambao unafuatilia maisha yangu katika jina la Yesu.
Ee Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ukapate kukausha kila mto wa uovu ambao unafuatilia maisha yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya minyororo ya kuzimu ambayo inanikandamiza chini na kukandamiza mafanikio yangu, naomba ipate kuvunjika, naomba ikapate kuvunjika katika jina la Yesu.
aina yoyote ya minyororo ya kuzimu ambayo inanikandamiza chini na kukandamiza mafanikio yangu, ninaomba ipate kuvunjika, naomba ikapate kuvunjika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba adui yoyote wa mafanikio yangu ndani yangu apate kukauka katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba adui yoyote wa mafanikio yangu ndani yangu apate kukauka katika jina la Yesu.
E Bwana, naomba unifanye mimi kuwa mtu si wa kawaida katika jina la Yesu.
Ee Bwana, naomba unifanye mimi kuwa mtu sio wa kawaida katika jina la Yesu.
Baba yangu, katika jina la Yesu, ninarejesha nilichopoteza kwa miaka mingi katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba yangu, katika jina la Yesu, ninarejesha nilichopoteza kwa miaka mingi katika maisha yangu kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mimi sitakuwa mtu ambaye sina uzao wote, sina kuzalisha chochote, mtu ambaye nipo nipo tu, mtu ambaye sijielewielewi katika maisha yangu.
Baba, kwa jina la Yesu, mimi sitakuwa mtu ambaye sina uzao wote, sina kuzalisha chochote, mtu ambaye nipo nipo, mtu ambaye sijielewi katika maisha yangu.
Ninakataa roho ya uvivu, ninakataa roho ya kurudi nyuma, ninakataa roho ya uzembe katika jina la Yesu.
Nakataa roho ya uvivu, nakataa roho ya kurudi nyuma, nakataa roho ya uzembe katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo yale ambayo nimepoteza kwa miaka mingi, ninaomba yakarejee kwangu, ambao ni mema katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo yale ambayo nimepoteza kwa miaka mingi, ninaomba yakarejee kwangu, ambayo ni mema katika jina la Yesu.
Chochote alichoiba adui na akakiiba kwangu, ambao kingenipa mafanikio, ninaomba kirejeshwe kwa moto katika jina la Yesu.
Chochote alichoiba adui na akakiiba kwangu, ambacho kingenipa mafanikio, ninaomba kirejeshwe kwa moto katika jina la Yesu.
Nguvu zozote za upinzani kuelekea kwenye marejesho yangu, naomba zikapate kuuawa, zikapate kuuawa, zikapate kuuawa katika jina la Yesu.
Nguvu zozote za upinzani kuelekea kwenye marejesho yangu, naomba zikapate kuuawa, zikapate kuuawa, zikapate kuuawa katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba nguvu zozote za upinzani zinazopingana na marejesho yangu, zinazopingana na mafanikio yangu, naomba zikaharibiwe kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba nguvu zozote za upinzani zinazopingana na marejesho yangu, zinazopingana na mafanikio yangu, naomba zikaharibiwe kwa moto katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo ukawaibishe Sanbalati, ukamwaibishe Tobias ambao wamekwenda kinyume na mafanikio yangu, ambao hawataki nifanikiwe.
Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo ukawaibishe Sanbalati, ukawaibishe Tobias ambao wamekwenda kinyume na mafanikio yangu, ambao hawataki nifanikiwe.
E Bwana, inuka kwa nguvu zako, nifanikishe Baba.
E Bwana, inuka kwa nguvu zako, nifanikishe Baba, upako wa mafanikio ushuke juu ya maisha yangu, yale ambayo ni matarajio ya moyo wangu, naomba yakatokee katika jina la Yesu.
Upako wa mafanikio ushuke juu ya maisha yangu. Yale ambayo ni matarajio ya moyo wangu, naomba yakatokee katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo nikaweze Bwana kupata neema kumuua yule Goliath wa mambo yasiyowezekana katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo nikaweze Bwana kupata neema kumuua yule Goliath wa mambo yasiyowezekana katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba katika jina la Yesu ukanipe kicheko sasa juu ya adui zangu.
Baba, ninaomba katika jina la Yesu ukanipe kicheko sasa juu ya adui zangu.
Naomba nikafika majira nikawacheke wanaonicheka katika jina la Yesu.
Naomba nikafike majira nikawacheke wanaonicheka katika jina la Yesu.
Kwa moto na kwa radi ninapambana kwa ile nguvu ambayo ilikuwa ndani ya Elia na kila adui ambaye anapambana nami.
Kwa moto na kwa radi ninapambana kwa ile nguvu ambayo ilikuwa ndani ya Eliya, kila adui ambaye anapambana nami, Baba, ninaomba nguvu ya moto wa Eliya ikarambe maadui zangu, ikarambe wanaonivizia, ikarambe wanaorudisha nyuma, ikarambe wanaonicheka katika jina la Yesu.
Baba, naomba nguvu ya moto wa Elia ikarambe maadui zangu, ikalambe wanaonivizia, ikalambe wanaonirudisha nyuma, ikalambe wanaonicheka katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ya giza ambayo inachelewesha ufunuo wa mafanikio yangu, ufunuo wa mafanikio yangu katika jina la Yesu, ninaomba nguvu hiyo ikapate kufa na kushindwa, na majira ya mafanikio yangu kuweza kuwa wazi yakatokee Bwana, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ya giza ambayo inachelewesha ufunuo wa mafanikio yangu, ufunuo wa mafanikio yangu katika jina la Yesu, ninaomba nguvu hiyo ikapate kufa na kushindwa, na majira ya mafanikio yangu kuweza kuwa wazi yakatokee Bwana katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya wakala wa kichawi katika sehemu yangu ya biashara, katika sehemu yangu ya kazi, ambaye ameamua kupambana na mimi, akapate kuaibika, akapate kuaibika katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba aina yoyote ya wakala wa kichawi katika sehemu yangu ya biashara, katika sehemu yangu ya kazi, ambaye ameamua kupambana na mimi akapate kuaibika, akapate kuaibika katika jina la Yesu.
Baba, ninakataa kwenda kwa adui kuomba msaada.
Baba, ninakataa kwenda kwa adui kuomba msaada.
Sitaki kuomba msaada kwa shetani.
Sitaki kuomba msaada kwa shetani.
Ninakataa roho ya kuomba msaada kwa adui.
Ninakataa roho ya kuomba msaada kwa adui.
Naomba unisaidie Bwana, naomba unitetee.
Naomba nisaidie Bwana, naomba unitetee.
Wewe peke yako ndiye kimbilio langu.
Wewe peke yako ndiye kimbilio langu.
Naomba msaada kutoka kwako katika jina la Yesu.
Naomba msaada kutoka kwako katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Farao yoyote ananifuatilia maisha yangu akapate kuzama katika bahari ya Shamu na kutoweka kabisa katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba Farao yoyote ananifuatilia maisha yangu akapate kuzama katika bahari ya Shamu na kutoweka kabisa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba njaa itokee na ikapate kuangamiza wale wanaotaka kunywa damu, wale wanaotaka kula nyama katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba njaa itokee na ikapate kuangamiza wale wanataka kunywa damu, wale wanataka kula nyama katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, naomba ndoto yoyote ambayo nimeibiwa vitu, ninaomba Mungu wangu Vitu hivyo vikarejeshwe kwa moto katika jina la Yesu.
Baba yangu, Baba yangu, naomba ndoto yoyote ambayo nimeibiwa vitu, ninaomba Mungu Kwamba hivyo vikarejeshwe kwa moto katika jina la Yesu.
Naomba ndoto yoyote ambapo nashindwa kupata marejesho ya kile ambacho ni baraka yako, ninaomba Bwana hiyo ndoto futika katika ulimwengu wa roho.
Naomba ndoto yoyote ambayo unashindwa kupata marejesho ya kile ambacho ni baraka yako, ninaomba Bwana hiyo ndoto futika katika ulimwengu wa roho.
Ninaomba Bwana kile ambacho umekusudia kitokee katika maisha yangu.
Ninaomba Bwana kile ambacho umekusudia kitokee katika maisha yangu, upinzani wowote kuelekea kwenye mafanikio yangu, Baba, ukapate kuanguka, ukapate kuharibika, ukapate kutoweka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Upinzani wowote kuelekea kwenye mafanikio yangu, Baba, ukapate kumeguka, ukapate kuharibika, ukapate kutoweka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni mwema.
Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni mwema.
Asante kwa kuwa ni mwaminifu.
Asante kwa maana ni mwaminifu.
Asante kwa maana unaweza.
Asante kwa maana unaweza.
Asante kusikia dua yangu asubuhi ya leo.
Sikia dua yangu asubuhi ya leo.
Asante maana naona maisha mapya, ninaona majani mapya yakiinuka, ninaona majani ya kijani yakiinuka.
Asante maana naona maisha mapya, ninaona majani mapya yakiinuka, naona majani ya kijani yakiinuka.
Oh, riabase. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza wewe peke yako.
Yesu, Baba, nakushukuru, wewe peke yako.
Hakika ninaona hatua mpya kwenye maisha yangu, ninaona nuru mpya Bwana, ninaona asubuhi njema yenye utukufu, ninaona Bwana mashamba yakiwa tayari kuvunwa.
Hakika ninaona hatua mpya kwenye maisha yangu, ninaona nuru mpya Bwana, ninaona asubuhi njema yenye utukufu, ninaona mashamba yakiwa tayari.
Ninalibariki jina lako, maana majira ya kutoka sasa, majira ya kufanikiwa yamefika Bwana.
Ninalibariki jina lako, maana majira ya kutoka sasa, majira ya kufanikiwa yamefika Bwana.
Ninakushukuru kwa maana unajibu maombi katika jina la Yesu, amen.
Ninakushukuru kwa unajibu maombi katika jina la Yesu. Amen.
Baba, kwa jina la Yesu tunaiombea huduma ya Success, kwamba Mungu lililokusudia likapate kutimia katika huduma hii.
Baba, kwa jina la Yesu tunaiombea huduma ya kwamba Mungu alikusudia kutimia katika ukapate kuipa kibali, ukapate kutimiliza katika jina la Yesu.
Baba, ukapate kuipa kibali, ikapate kutimiliza kusudi katika jina la Yesu. Baba, tunaomba adui yoyote wa huduma hii akapate kuuawa na kushindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba adui yoyote wa huduma hii akapate kuuawa na kushindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba kile ambacho chochote kipo kwenye huduma hii na kukipanda Bwana kikapate kung'olewa kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba kile ambacho chochote kipo kwenye huduma hii na kukipanda Bwana kikapate kung'olewa kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba ukapate kuongoza viongozi wa huduma, maaskofu, wachungaji, wainjilisti, mashemasi na wote viongozi wa kanisa, ili Baba wakapate kusimama katika zamu zao na kuweza kutimiliza kusudi lako.
Baba, tunaomba ukapate kuongoza viongozi wa huduma, maaskofu, wachungaji, wainjilisti, mashemasi na wote viongozi wa kanisa, ili Baba wakapate kusimama katika zamu zao na kuweza kutimiliza kusudi lako.
Baba, tunaomba ukawasababishe waweze kuwa na hekima ili kuongoza kusanyiko lako katika namna ambayo umeikusudia katika jina la Yesu.
Baba, tunaomba ukawasababishe waweze kuwa na hekima ili kuongoza kusanyiko lako katika namna ambayo umekusudia katika jina la Yesu.
Tunaombea washirika wote ambao kwa namna moja au nyingine wamejiungamanisha na madhabahu hii.
Tunaombea washirika wote ambao kwa namna moja au nyingine wamejiungamanisha na madhabahu Baba, ukapate kuwasaidia, ukapate kusikia kilio chao, zile neema za madhabahu zikatembee kwenye maisha yao.
Baba, ukapate kuwasaidia, ukapate kusikia kilio chao, zile neema za madhabahu zikatembee pia kwenye maisha yao. Yule malaika ambaye ametumwa kwa ajili ya madhabahu hii akapate kutembelea katika wakati wao na kuwapa heri katika uso wa nchi katika jina la Yesu.
Yule malaika ambaye ametumwa kwa ajili ya madhabahu hii akapate kutembelea katika wakati wao na kuwapa heri katika uso wa nchi katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru, tunaomba huduma hii ikasimame na kustawi kwa kadri ulivyokusudia, na watu wote uliokusudia waweze kujiunga na huduma hii.
Baba, tunakushukuru, tunaomba huduma hii ikasimame na kustawi kwa kadri ulivyokusudia, na watu wote uliokusudia waweze kujiunga na huduma hii.
Baba, ukasababishe waweze kujiunga mara katika jina la Yesu.
Baba, ukasababishe waweze kujiunga mara katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru, asante unajibu maombi, asante unasikia dua.
Baba, tunakushukuru, asante maana unajibu maombi, asante maana unasikia dua.
Wewe ni Mungu pekee unaisikia katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu unasikia katika jina la Yesu.
Ndipo Baba tunaikabidhi taifa la Tanzania, tunaomba neema kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Ndipo Baba tunaikabidhi tunaomba neema kwa ajili ya taifa la Tanzania.
Baba, tunamwombea rais wa Tanzania kwamba Mungu ukapate kumsimamisha, ukampe heri na neema, ukampe hekima ili aongoze taifa hili kwa amani.
Baba, tunamwombea rais wa Tanzania kwamba Mungu apate kumsimamisha, ukampe heri na neema, ukampe hekima ili aongoze taifa hili kwa amani.
Baba, kwa jina la Yesu, kila mamlaka za giza ambazo zinataka kukamata moyo wa kiongozi wa Tanzania tunazikemea na kuzisambaratisha katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila mamlaka za giza ambazo zinataka kukamata moyo wa kiongozi wa Tanzania tunazikemea na kuzisambaratisha katika jina la Yesu.
Tunaomba moyo wake Bwana ukawe na hofu ya kujua wewe.
Tunaomba moyo wake ukawe na hofu ya kukujua wewe.
Tunaomba ile roho ya hofu ya Mungu ikashuke kwenye maisha yake, ili Bwana akafanya maamuzi ya haki, akafanya maamuzi ya busara.
Tunaomba ile roho ya hofu ya Mungu ikashuke kwenye maisha yake, ili Bwana akafanye maamuzi ya haki, akafanye maamuzi ya busara.
Tunaomba Baba, katika jina la Yesu, ukapate kumpa afya njema, ukapate kumpa mawazo mema, ukapate kumpa hekima, ile roho ya hekima ikamwezeshe kuamua mema.
Tunaomba Baba, katika jina la Yesu ukapate kumpa afya njema, ukapate kumpa mawazo mema, ukapate kumpa hekima, ile roho ya hekima ikamwezeshe kuamua mema.
Baba, mbariki rais wetu, msaidie Bwana aweze kuongoza nchi hii kwa ushindi na amani.
Baba, mbariki rais wetu, msaidie Bwana aweze kuongoza nchi hii kwa ushindi na amani.
Neno lako linasema moyo wa mfalme uko katika mikono ya Bwana, naye huiongoza anavyotaka.
Neno lako linasema moyo wa mfalme katika mikono ya Bwana, naye huiongoza anavyotaka.
Basi tunaomba kwa ajili ya rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Baba ukampe neema, ukamsaidie ili Bwana akaweze kuliongoza taifa hili kwa amani, maana neno lako linasema amani ya taifa la Tanzania ndiyo itakuwa amani yetu.
Basi tunaomba kwa ajili ya rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Baba ukampe neema, ukamsaidie ili Bwana akaweze kuliongoza taifa hili kwa amani, maana neno lako linasema amani ya taifa la Tanzania ndiyo itakuwa amani yetu.
Baba, ingilia kati, fanya sababisha Bwana taifa hili likadumu katika amani, ukakuze uchumi wetu, ukasababishe maisha mepesi na watu wakaishi kwa ushindi, wakikucha na kutii wewe kwa furaha na amani, katika jina la Yesu, maana ndilo kusudi lako Bwana.
Baba, ingilia kati, sababisha Bwana taifa hili likadumu katika amani, ukakuze uchumi wetu, ukasababishe maisha mepesi na watu wakaishi kwa ushindi, wakikucha na kukutii wewe kwa furaha na amani, katika jina la Yesu, maana ndilo kusudi lako Bwana.
Tunaomba neema kwa ajili ya viongozi mbalimbali ambao wanamsaidia Mheshimiwa Rais, kwamba Bwana ukawape hekima ili Mungu wa mbinguni waepukane na matendo ya uonevu, waepukane na matendo ya rushwa, wakafanye haki na kumshauri kiongozi wa nchi kwa amani, na kumshauri kiongozi wa nchi kwa amani katika jina la Yesu.
Tunaomba neema kwa ajili ya viongozi mbalimbali wanaomsaidia Mheshimiwa Rais, kwamba Bwana ukawape hekima ili Mungu wa mbinguni waepukane na matendo ya uonevu, waepukane na matendo ya rushwa, wakafanye haki na kumshauri kiongozi wa nchi kwa
Baba, tunaomba aina yoyote ya sadaka, aina yoyote ya madhabahu inaonena mema kinyume cha Tanzania ikapate kupigwa na moto wa Elia katika jina la Yesu. Ng'ombe yoyote ambaye ametolewa kwa ajili ya kuvuruga amani ya Tanzania, tunaamuru ng'ombe huyo aliwe na moto wa Mungu wa Elia katika jina la Yesu. Baba, tunachukua taifa la Tanzania tunalikabidhi mikononi mwako. Tunaomba neema kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa ajili ya wachungaji wa mwili wa Kristo. Baba, ukalete umoja, ukawafanya wasimame katika haki yako na kutenda kile ambacho umekusudia. Baba, tunaomba roho ya uamsho ishuke Tanzania, roho ya uamsho ishuke Tanzania katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, asante maana unajibu dua. Wewe ni Mungu pekee usiyeshindwa, wewe ni Mungu pekee mwenye uwezo, wewe ni Mungu pekee mwenye nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi pamoja naomba tufungue Zaburi, Mithali ya 26 kumalizia ibada yetu asubuhi. Mithali ya 26. Kama theluji wakati wa joto na mvua wakati wa mavuno, kadhalika heshima haimpasi mpumbavu. Kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Mjeledi kwa farasi, lijamu kwa punda, na fimbo kwa mgongo wa mpumbavu. Usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, usije ukafanana naye. Umjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, asije akawa mwenye hekima machoni pake. Apelekaye ujumbe kwa mkono wa mpumbavu hujikata miguu na kunywa hasara. Miguu yake achechemeaye kwa udhaifu, kadhalika mithali katika kinywa cha mpumbavu. Kama mfuko wa vito katika chungu cha mawe, kadhalika mtu amheshimiwe mpumbavu. Kama mwiba uingiapo katika mkono wa mlevi, kadhalika mithali katika kinywa cha mpumbavu. Fundi stadi hufanyiza vitu vyote, bali amwajirie mpumbavu ni kama aajirie watu wapitao. Kama vile mbwa arudishavyo matapishi yake, kadhalika mpumbavu afanya upumbavu tena. Tena wamwona mtu mwenye hekima machoni pake mwenyewe, afadhali kumtumaini mpumbavu kuliko huyo. Mtu mvivu husema, simba yuko njiani, simba yuko katika njia kuu. Kama vile malango ugeukavyo katika babu zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini kwa chosha kuupeleka tena kinywani mwake. Mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake kuliko watu saba wawezao kutoa sababu. Mtu apitaye kwa kujisumbua katika ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye mbwa kwa masikio yake, kama mtu mwenye wazimu atupaye mienge na mishale na mauti. Ndivyo alivyo amdanganyaye mwenzake na kusema, je, sikufanya mzaha tu? Moto ufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina ukoma. Kama makaa juu ya makaa yanayowaka, na kama kuni juu ya moto, ndivyo mtu mgomvi achocheavyo adui. Maneno ya mchongezi ni kama vitoweo, nayo hushuka pande za ndani za tumbo. Midomo ijipendekezao pamoja na moyo mbaya ni kama kigae kilichofunikizwa taka za fedha. Achukiaye huficha chuki kwa midomo yake, naye huweka akiba ya hila moyoni mwake. Anenapo maneno mazuri usimsadiki, kwa maana ana machukizo saba moyoni mwake. Ingawa chuki hufunikizwa katika hila, uovu wake utadhihirika mbele za kusanyiko. Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abiringishaye jiwe litamrudia. Ulimi unenao uongo huwachukia wale waliojeuri, na kinywa cha kujipendekeza hutenda uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu awabariki sana. Nawatakia siku njema.